Medical practitioners would go a long way.
Kenya itaimarisha mpango wake wa nishati ya nyuklia katika sekta ya kawi, afya na usalama. Wataalamu wa kawi hiyo wanaoshiriki katika kongamano la COP28 wameitetea kawi ya nyuklia kama chaguo la nishati ya kuaminika na iliyo salama kwa mazingira, wakati Kenya inajiandaa kujenga kituo chake cha kwanza cha kuzalisha nishati ya nyuklia mwaka 2034. Kulingana na mkurugenzi wa mamlaka ya nishati ya nyuklia nchini Edward Mayaka, mwelekeo wa ulimwengu unaashiria kuna ufufuo wa nyuklia katika mataifa ya Afrika kama vile Misri, Afrika Kusini, Ghana na Kenya. Haya yanajiri wakati zaidi ya mataifa 100 yanayowakilishwa katika kongamano la COP28 wametaka jitihada za pamoja ili kufanikisha ufanisi wa nishati na ulinzi wa maisha na mazingira kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Yeah, it is because essentially we have three sources of energy which are renewable and which don't essentially emit carbon, and that's wind, that's solar, and nuclear. And nuclear comes on top because it's dispatchable, that it's available when needed. So that's really one of the considerations which have been discussed. And again, there is advancement of technologies. We have seen a number of companies now coming up and coming up with the very good designs, which are especially the small modular reactors, which can be developed in a short time, unlike the old technologies.
Naam, na utafiti umeonyesha kuwa wanawake